Karibu kwenye exclusive interview na Silver aka Official Mume. Kwa Instagram anapatikana hivyo, lakini mimi naitwa Ali, nyuma ya kamera ni mwanangu Baraka ambaye anasababisha mchongo mzima unaenda hewani namna hii. Tumemfuata kwake na kupiga story vitu vingi sana. Ukiona jezi ya Yanga basi ujue wana vitu vizuri sana. Upande wao tabasamu linaendelea, wana Aziz Ki, upande wao wana Bernard Morrison, lakini pia wanaenda kwenye uchaguzi mkuu kumtafuta rais wa timu yao ambaye ni inawezekana akawa huyo ambaye wewe unamdhania ama sio huyo ambaye unamdhania. Tutapiga na story na kuja vitu vingi kutoka kwako. Bwana Official Mume Silver, inakuwaje mzee wangu?
Safi tu. Nashukuru Mungu.
Wema.
Tunamshukuru Mungu kwa alichotupa.
Mnatamba wenyewe.
Tunatamba, tunavimba. Kwa kweli Mungu mkubwa. Kwa jinsi tulivyofikia sasa hivi kutoka kwa Kindoki mpaka Diarra. Mungu mkubwa. Kutoka Molinga mpaka Mayele. Tunamshukuru Mungu kwa kweli. Wacha tunenepe. Tumeishi kwa raha na tabu. Manji alitupa raha, baada ya kuondoka Manji tukapata msoto mkubwa, hadi mwenye Zaira akawa anaokoa jahazi, muda mwingine anachanga pesa zake. Alivyokuja engineer GSM alivyoingia katika kuwekeza pale kwetu, sasa hivi wachezaji hawagomi kwamba mishahara midogo au kwamba hawajalipwa. Sasa hivi klabu inajitegemea, inapata pesa. Kila mchezaji anatamani kuwa Yanga. Lakini zamani tulikuwa tunatamani kuwa na mchezaji fulani, lakini tunashindwa kuwa na huyo mchezaji. Lakini sasa hivi wachezaji wengi wanatamani kuwa Yanga. Tunabeba wachezaji kutoka huko Ghana, wapi wapi, sehemu za mbali. Zamani tulikuwa hatuna uwezo huo. Sasa engineer kuja kuwa pale, kuna wengine walikuwa hawapendi engineer awepo pale, na hasa wachambuzi feki walikuwa hawapendi engineer waje pale. Kwa mfano engineer sasa hivi anagombania urais Yanga. Tulikuwa wanasema kwamba engineer sijui yupo kwenye kampuni ya GSM sijui nini. Na tukae naye baba yetu Mshindo Msolla. Mshindo Msolla alikuwa anafanya kazi, wanasema, sina uhakika, lakini wanasema kwamba anafanya kazi kwa makampuni ya Mo. Sasa Msolla anafanya kazi katika makampuni ya Mo, engineer anafanya kazi katika kampuni ya GSM. Sasa mtu anaposema engineer hafai na huyu huko, mbona wanatukanganya? Sisi watu wa Yanga tunamtaka engineer. Hususan mimi binafsi namtaka engineer. Engineer kajitolea. Engineer pale kwetu anakwenda Rwanda kutafuta mchezaji, anakwenda huko Kinshasa kutafuta mchezaji, anakwenda Ghana kutafuta mchezaji, anahangaika huku na huku. Sasa tunataka nini? Baada ya kumsupport engineer, tumshukuru engineer na GSM kwa shukuru, tunataka kitu kingine kipi? Tunataka moto sasa. Maana la tushazichoka, labda tunataka moto. Lakini engineer akiwepo pale Yanga, ina maana hata zile mali zinazotolewa na GSM zitakuwa zipotei na watakuwa wanazungumza lugha moja. Ni sawa sawa umemchukua kocha, alafu kocha umemwambia njoo na msaidizi wako. Kwa hiyo kocha amechagua msaidizi wake. Sisi GSM tumechagua kuwa na engineer, au GSM amechagua kuwa na engineer, ni mtu sahihi. Sisi mashabiki tunamtaka engineer. Engineer ni mtu wa watu. Nikisema mtu wa watu, yule engineer yule kama ameletwa, ameshushwa na Mungu labda, au ameletwa na Mungu. Kwa sababu engineer anajitolea, engineer anapenda watu, engineer anajitolea damu, engineer anasaidia watoto waliokuwa katika matatizo mbalimbali. Engineer anatoa dhaka, toa sadaka, anawasikiliza watu, mpole, ajivuni. Ingekuwepo engineer, mimi sijai kuona hata picha moja, labda ipo amegombana, sio anagombania bibi, sio anagombana huko disco, sio anagombana wapi, sijaona hata picha moja. Kwa jinsi ilivyo sasa hivi wanavyotaka kumchafua engineer katika upande wa pili, tungeletewa picha kibao, mara leo yupo na kimada huyu, mara yuko na kidada huyu, lakini engineer hapana. Engineer pale Yanga kuna madada wengi sana, lakini anakaa nao vizuri, anaongea nao vizuri. Kuna makaka wengi anaongea nao vizuri, wanamsikiliza. Kwa hiyo sisi tunavyosema kwamba tumemkubali engineer 100%. Engineer njoo Yanga, sisi tunakutaka, sisi mashabiki tunakupenda. Kwanza huna tamaa, kwanza huna fujo zozote, umuonei mtu, huna fujo za kijana kijana yoyote, kwa sababu wewe ni kijana, umri wako sio wa kiutu uzima, wewe ni mvulana engineer, lakini umetulia katika Yanga yako. Engineer unaipenda Yanga yako, unawapenda watu wa Yanga. Wewe mtu kama yule pale engineer tuliopewa ni kijana mdogo ambaye engineer akipiga jinsi inampendeza, akipiga t-shirt inampendeza, akivaa shati mikono mirefu anapendeza, mikono mifupi anapendeza, akivaa kanzu ndo usiseme. Sasa ingekuwa kijana mwingine kama yule angekuwa analeta fujo mjini, lakini engineer fujo zake ni kuisababisha Yanga iende mbele. Engineer anapiga hatua kwa ajili ya Yanga iende mbele. Mimi kwa upande wangu nasema aliyemleta engineer Mwenyezi Mungu anajua cha kumwandalia. Maana nikisema Mwenyezi Mungu amgee pepo nitakuwa nimekosea kidogo. Ila Mwenyezi Mungu atamjalia kikubwa sana aliyemleta engineer pale. GSM Mungu ampe umri mrefu.
Na waheshimiwa wote Mungu awape umri mrefu na Yanga izidi kudumu. Engineer tumepata mtu sahihi sana.
Kwa wale wachambuzi ambao sasa wanahisi kama engineer hastahili.
Mwingine mzuri tumweke katika hao wote, hamna anayeondoka. Sasa unakuta hii timu yetu sisi na kupo nzuri zaidi. Tutahakikisha tunacheza vizuri na kocha wetu ndo ambaye ndo mtu wa ufundi zaidi. Kwa sababu mimi nasema ile Yanga yule kocha ni mtu wa kuunganisha. Anajua huyu fulani atoke, fulani atoke. Ndio maana hata tuliwafunga ile goli moja aliua winga zote zile. Kamweka Mayele pale na Makambo. Ndio maana tukapata bao zuri tu la Faisali kwa shuti la mbali. Kwa sababu kocha wetu ana akili sana. Sasa wewe una timu unataka kujengwa, unafukuza kocha. Sasa hivi